Unapovunja moyo kwa kuambia maneno ya kejeli, ninaomba Mheshimiwa Waziri unaposimama ulikemee jambo hili, walimu wa Tanzania wasikie. Walimu hawa wanahitaji kuthaminiwa, walimu hawa wanahitaji kuheshimiwa. Unamvua madaraka mwalimu mkuu kwa sababu ya kufeli mwanafunzi. Mwalimu pekee sio sababu ya kufeli mwanafunzi, ziko sababu nyingi zinazosababisha mwanafunzi kufeli. Sababu ya kwanza inaweza kuwa mzazi, sababu ya pili inaweza kuwa mazingira ya kazi, sababu ya tatu inaweza kuwa mwanafunzi mwenyewe, sababu nyingine anaweza kuwa mwalimu. Unachukua sababu moja ya mwalimu peke yake unamvua madaraka. Kwa niaba ya walimu wa Tanzania na kwa niaba ya walimu wa Bukombe, Mheshimiwa, naomba nipaze sauti yao. Tabia hii iachwe kwa baadhi ya watu, wanaichafua serikali, wanaigombanisha serikali na walimu wa Tanzania. Hatuwezi kukubali kama bunge tukaona walimu ambao sisi wametufikisha hapa wanaendelea kudharauliwa na kuonewa kwa maneno ya kutungwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuomba Mheshimiwa Waziri wa Utumishi uteme hili kwa sauti kubwa, watendaji kule chini wasikie. Mimi nafahamu Mheshimiwa Utumishi unafahamu ni watu gani wamefanya mambo haya. Walimu wa Tanzania hatuwezi tukakubali wakaendelea kuonewa kwa kiwango hii. Tuwasaidie walimu kwa kuwapatia vifaa vya kufanyia kazi, kwa kuwapatia fedha za kutosha, yale stahiki zao kama madaraja yao walipwe kwa wakati. Mambo ya kuwapiga danadana inatosha. Sasa hivi wanahitaji nao wapate chao mkono.